Hayawani mapenzi alifanya niyachukie,
Unavyoshangaa kama ndo mara yako ya kwanza kuniona. Kumbe ukinacho ndio utulizo wa moyo wako.
Ni kweli shida ni jinsia. Unajua kuzaliwa mwanaume ni kazi sana, sio mchezo. Yaani nikuone mtoto mzuri kama wewe alafu nitulie.
Nakuona unavyotetemeka na kujishauri moyoni. Oh, mimi kwa upande wangu salama, sijui kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi mpenzi wangu katoka. Najihisi kama na dakika 15 tu mpaka atakaporudi.
mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipojibu mzigo wenitue.
Kipenzi, kuna kitu nitamani kukwambia. Unajua mimi na wewe sote ni wanadamu, na mwanadamu yeyote yule lazima atakuwa na hisia. Hata hivyo, nataka kuelewa kwamba mimi mwanaume wako, hisia zangu zinatulizwa zaidi na wewe kuliko mwanamke yeyote yule. Na hata hivyo, nitajitahidi kuvunja miko yote na nitahakikisha tumbo lako linabeba uzao mwema kwa ajili yangu.
Kipenzi changu, mara zote huwa nakuambia kwamba nimekuchagua kwa sababu mapigo ya moyo wangu yanaenda sawa sana na mapigo ya moyo wako, na nikuahidi tu kwamba nitajitahidi hatua zangu ziendane na ndoto zako kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Unajua, unanifanya niamini kwamba inawezekana kuzuia upepo mkali kwa kujenga ukuta tu imara. Lakini hata hivyo, nikiwa kama mwanaume siwezi nikajivunia kama nitashindwa kutimiza kila neno na kila ahadi ambayo mimi nakuahidi. Lakini mbali na yote, Kendi, nitahakikisha kila zuri na kila jema nitafanya kwa ajili yako.
Pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue.
Kweli mwanamke ni kitu cha kuheshimu sana. Yaani kwako nimekupigia saluti. Mapenzi yako ni ya ajabu sana.
Ukitaka kujua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Huwa yanahukumu na kutuachia maumivu. Mimi najua ipo siku tu ya mapenzi yatajulikana, lakini papa, ni kuahidi bado nitabaki kwa upande wako.
Mimi sina neno tena kwako.
Hayawani mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tovishwa, ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipojibu mzigo wenitue.
Amina, inshallah. Ninakuamini kwa sababu ahadi zako kwangu ni kama maua, uchelewagi kuzitimiza. Hata hivyo kipenzi, muda umetutupa mkono, naomba tuwahi basi ili nirudi nipike.
Ni kweli muda umetutupa mkono, lakini napachukia sana ninapoenda, kwa sababu tukifika kule sidhani kama mimi na wewe tutakuwa na tabasamu kama ile ambayo tuko nalo hapa.
Baby, ushaanza. Naomba tuondoke, maana nikiamua kusikiliza hapa siku nzima itatuishia hapa hapa.
Nimempata naye nipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza, sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wanywa mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie.
Hivi ni kwa nini Pinki hapendi kujipa muda wa kujituliza na mimi? Unajua toka umefika hata dakika 20 hazijapita. Na kushangaa mimi kutoka kidogo tu narudi na kuta unajiandaa unataka kuondoka.
Wembe, unajua mimi ni mtoto wa kike, sio mimi. Yaani mapema nikichelewa kurudi nyumbani Oya, kuna maswali nauliza mpaka nashindwa kuyajibu.
Lakini hiyo haiwezi kuwa sababu. Unajua mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke kwangu. Kuna muda nachoka, kuna muda Pinki mimi nahitaji faragha yako. Lakini kumbuka tunapokuwa tuna mahusiano kuna muda tunahitaji tu discuss, tuongee, tupange mipango. Sasa kama unakuwa hautulii na mimi kama hivyo, ni lini nitavipata mimi vitu vyote hivi?
Wembe, mimi napenda mtu mwelewa sana. Alafu labda nikwambie tu, kuna muda ukiona kitu unashindwa kukifuata, basi kisubiri kije chenyewe. Ila my dear, finally nahisi umepoteza.
Ni sawa, lakini sija kusahau kwamba ujasiri wa mamba unaletwa na imara ya ngozi yake. Hata hivyo, nisipende sana kuamini kwenye misemo ya wahenga, kwa sababu mimi na wewe wote tunaishi kwenye dunia hii yenye uhalisia. Nisikuchoshe. Mimi kuna muda natamani sana wewe uwe mwanamke kwangu, lakini sio mpenzi wa kawaida kama ulivyojizoeza. Ufike salama uendako.
Mwanzo siku za nikaungemwa kuniacha peke yangu nateseka, wenda hadi ahadi zangu zikafanya mimi ukanichoka, au subila ya kondokondoka kunisubiri bado sijatoka. Umenifanya niachukie mapenzi, akweli mama ulivoondoka. Mapenzi ndani do ano watu nimekipata pendalo kipenda mapenzi nimejaza ndoo mejaza ndoo anaogopa kumwacha yeah.
Bwana, mimi siona sababu ya kuchelewa bana.
Relax. Kwani unataka tuanzie wapi?
Mimi sasa hivi nina njaa kidogo.
Oh, papa, mimi nadhani hapo sina cha kupoteza. Nipe location tu soon nitakuwa hapo.
Ah, sawa, mimi ndo natoka sasa hivi, lakini pia nitakusubiri pale ambapo huwa tunakutana.
Okay, nakuja chapu.
Haya.
Haya wana mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa
Kendi. Mimi natoka. So nilitamani kama kuna chochote cha kuniambia, uniambie mapema. Ili utakapoondoka hapa usiondoke na maswali kichwani.
Unaenda wapi tena Chazi?
Mimi sio mtu wa kujielezea na sio mtu wa kuzungumzia kuhusu safari zangu. Tena naomba uchunge mipaka yako. Kama kuna swali lingine la kuniuliza tofauti na swali lako, niweke wazi.
Yaani mbona unaongea kama vile tuna ugomvi eh? Mimi sina kingine zaidi ya kwamba nimekuja hapa nikupikie. Sasa nimeenda huko sokoni nimechukua vitu ili iweje? Hmm? Na kwa nini unataka tuzungumzie kila kitu sasa hivi?
Kwa sababu baadaye kuna sehemu naenda na italazimu mimi kuzima simu, na kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu.
Kuna sehemu unaenda, utazima simu. Ni sehemu gani hiyo? Hivi Chazi, hem niambie, kazi yako imebadilika siku hizi au? Mbona sikuelewi lakini. Hivi Chazi unanichukuliaje? Au mimi ni nani kwako?
Na kuchukulia wewe ni mwanamke wa kawaida sana kwangu. Hem, sikia, hem nenda kwenu. Alafu nakuomba utakapokuwa umeondoka usahau kuniachia funguo juu ya mlango. Kwa heri.
Chazi, hauko serious. Chazi!
tovishwa ye peke ndo ajivue, ingawa maumivu lipojibu mzigo wenitue.
Chazi!
Haya wana mapenzi niache, niache. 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 Mwanzo siku za nikaungemwa kuniacha peke yangu nateseka, wenda hadi ahadi zangu zikafanya mimi ukanichoka, au subila ya kondokondoka kunisubiri bado sijatoka. Umenifanya niachukie mapenzi, akweli mama ulivoondoka, mapenzi ndani do.
Una nini? Mbona kama hauna furaha? Na nimeshindwa kabisa kuiona sura yako angavu.
Nini ambacho kinakusumbua kwenye akili yako?
Sijui hata nianzie wapi. Yaani Wembe, kuna watu wanakera, kuna watu wanaboa unajua. Unaweza hata ukajuta kwa nini umeingia kwenye maisha yao. Yaani mtu kama Chazi hastahili kabisa kupendwa na mtu kama mimi. Mimi nina moyo mdogo, yule hajui thamani ya upendo wala heshima ya hisia za mtu. Kaniuzi sana yani, kaniharibia siku.
Sasa wewe unajali nini ikiwa mimi nipo hapa kwa ajili yako? Mbona mara kadhaa nishakwambia kwamba wewe ni kama kipepeo mweupe ambaye unapaa katika anga safi. Miti, maua na hewa yenyewe vyote vinavutiwa na rangi yako. Alafu isitoshe, inatakiwa ujue kwamba si kwamba wewe sio chaguo, bali ni vile tu Chazi ni mjinga akashindwa kuelewa kwamba wewe ni kituo. Wewe ni wa thamani sana.
Maneno yako yameanza kunifariji na nimeanza kuipata amani ya moyo baada ya kukuona. Kiukweli wewe ni mwanaume na nusu. Mwanamke wako ana bahati sana. Anyway, hata hivyo nakaribia kuondoka zangu nyumbani. Shaboreka mimi.
Hicho ulichokiongea ni kitu cha muhimu sana na cha msingi. Huwezi amini, hapa nimetoka kuongea na Pinki muda sio mrefu. Kaniambia yeye mwenyewe anatoka. Sasa kama anatoka, ina maana mimi huku nitabaki mwenyewe na nitakuwa huru. Na nikikumbuka kabisa katika zile siku za kumbukumbu za miadi yetu ni leo. Sasa nadhania tunafanyaje?
Hivi kumbe tulikuwa na miadi leo? Yaani nimesahau kabisa na hivi Chazi kanivuruga. Sasa itakuwaje? Maana nimesahau hata kubeba nguo yenyewe ya kutokea.
Hauna haja ya kujali. Cha msingi hapo, wewe subiri subiri usitoke mapema. Pinki akishatoka tu, fungua mlango, ingia kama kwako. Alafu then tuta relax kwa asilimia 100. Mimi and you.
Sawa, tukifuma siku hiyo kesi utajibu wewe.
Usijali.
Nimempata anayenipenda, sio mrefu ni wakati, ana weusi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wana mapenzi alifanya niyachukie.
Lakini baby, mimi kuna kitu kinanichanganya sana. Unajua hatuwezi kuzunguka mbuyu kwa furaha ya muda mfupi. Mimi sihitaji tena wewe uwe mchepuko kwangu, na mimi sihitaji mimi niwe mchepuko kwako. Nahitaji uhuru, tena nahitaji uhuru wa 100% kwako.
Asa Chazi, mimi nitaanzia wapi kumalizana na Wembe? Hmm? Unajua hichi kitu ndo kinaniumiza mimi kichwa, yani kwa sababu unafikiria sana, alafu unachokitaka sio kila mtu anaweza kukifanya, sio rahisi kabisa, ni ngumu na mazingira pia hayaturuhusu.
Mazingira gani?
Usijisaulishe kwamba unapoishi wewe ndo anapoishi Wembe, alafu una mpenzi wako pia, kumbuka eh? Tutaleta picha gani? Alafu nini kitatokea baada ya hapo? Umewaza?
Wewe unanidanganya.
Mpige huu.
Unataka unishinde Wembe.
Geuka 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 geuka, usiondoke. Ah ah, nawe ushakuwa kama
Niache bana.
tulia basi kwanza. Ah, angalia mpaka mtu akimbia. Mambo gani haya? Huyu hapa. Eh, ameshakufa.
Acha mimi nimuue sasa. Wewe unalijua afu unataka kunishinda muda wote.
Ah, kimbilia kimbilia pale, kimbilia kwanza pale. Bonyeza hapo, bonyeza hapo.
Si kama hivi. Sasa na nakwambia hivi, leo lazima nikupige tano. Sasa mbona umeduaa unanishangaa tena?
Unajua Kendi, mimi najiuliza sana. Hivi ingekuwaje kama maji, milima na hewa vingekuwa vipo, sisi tungekuwa wapi? Lakini isitoshe, kama makosa angekuwa sio sehemu ya maisha, ni lini ambapo mimi ningegundua kwamba duniani kuna mwanamke ambaye anaweza kunipa faraja kama wewe?
Nilitaka nishangae kama leo tutamaliza kimya kimya bila hii misemo yako. Ni nini kimekufanya uongee hayo yote?
Alafu sidhani kwamba Kendi anaweza akawa chanzo cha mimi kunizuia katika mambo yangu. Eh? Tafadhali naomba uelewe moyo wangu.
Babe, kama unanihakikishia kweli unachokiongea utaenda kukifanya, mimi wallahi wallahi babe, leo hiyo naenda kumalizana na wewe kabisa kabisa. Alafu sasa wewe endelea taratibu za mapenzi yetu.
Hapo sasa umenifanya mpaka tabasamu langu limerudi tena. Mpaka umenifanya mpaka anazidi kucheka. Cheers.
Ah, kula sasa, uache kuongea. Unajua sasa hivi ni wako eh?
Sawa. Nakupenda sana.
Ni sifa zako tu. Unajua sisi binadamu hakuna mkamilifu. Lakini mimi ninachokijua kwamba madhaifu yako ndo password kwangu. Si kwamba nachukia madhaifu yako, hapana. Bali ninachokijua mimi ni kwamba naendelea kukupenda hata kama utakuwa umeniuzi. Na mara nyingi huwaga natamani kuendelea kukuona hata kama kukiwa kuna kiza. Kuna muda nafika mbali mpaka natamani kabisa kama tukishindwa kufa pamoja, basi tufike uzeeni pamoja.
Kipenzi changu, wewe unajua kabisa kwamba moyo wangu nimeshauzika kwako. Na kusema ukweli, sijawahi kujutia huu muda ninaospendi na wewe. Zaidi sana najiona mwanamke mwenye bahati na furaha duniani.
Mimi nadhani kila mtu yuko sahihi, hata kama utakuwa unakosea. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anafanya kile kitu ambacho kipo ndani ya wazo lake, kipo ndani ya mafikirio yake. Ni kama hivi sisi hapa. Wewe una mahusiano yako na mimi nina mahusiano yangu. Mimi ninachepuka kwenye mahusiano yangu na wewe unachepuka. Sasa nawaza sana. Sijui siku ambayo tutakuja tutafumwa, sijui itakuwaje.
Mimi nafikiri hilo swali ujiulize mwenyewe na ulipatie majibu kama kiongozi, kama mwanaume au tuseme kama baba wa familia yenye furaha hapo baadaye. Lakini pia naona sio kila mwanzo unapaswa kuwa mzuri kwa upande wangu, lakini anyway, tumeongea muda mrefu. Mimi nafikiria ni muda wangu wa kuondoka. Usinikatalie, tumekaa muda mrefu.
Mimi ni nani nikupinge? Lakini na ombi moja tu. Kabla hujaenda nyumbani, njoo tupitie cafe tupate chochote kitu.
Basi sawa, hakuna shida.
Nimempata anayenipenda, sio mrefu ni wakati, anawe usi wa kupendeza. Sulisemaga before nisikusumbue wewe, kumbe so kipenda roho nyambafu nivue. Aya wanywa mapenzi alifanya niyachukie, mala lipopendaga kanifanya minilie. Sawa, pingu zote tuvishwa, ye peke ndo ajivue. Ingawa maumivu lipojibu, mzigo wenitue. Aya wanywa mapenzi niache, niache. Aya wanywa mapenzi niache, niache. Aya wanywa mapenzi niache, niache. Aya wanywa mapenzi niache, niache.
Nikaongemwa kuniacha peke yangu nateseka, wenda hadi ahadi zangu zikafanya mimi ukanichoka, au subila ya kondokondoka kunisubiri bado sijatoka. Umenifanya niachukie mapenzi akweli mama ulivoondoka, mapenzi ndani do ano watu nimekipata pendalo kipenda mapenzi nimejaza ndoo mejaza ndoo anaogopa kumwacha yeah. Tumemaliza hadisi hadisi kama sungula na fisi na fisi, nikikumbuka makisi makisi kwangu una nafasi tena. Tumemaliza hadisi hadisi kama.